Bwana asifiwe. Anapoanza kufanya kazi sasa, anaanza kufanya kazi kama Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba sisi ni miungu. Haleluya. Tunaanza kufanya kama Mungu, tunaanza kuyaona mambo ya Mungu, tunaanza kufanya kama Mungu. Bwana asifiwe. Tunaanza kuongea kama Mungu. Bwana asifiwe. Ulipokuwa unasikia mitume na manabii walipokuwa wanafanya miujiza, wakati huo walikuwa ni wakati ambao ni kipindi mwili hauko ndani ya roho, ama mwili umeushaua. Ukishaua mwili, Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi, na Roho Mtakatifu naye akiuawa na mwili, akiwiniwa na mwili, mwili nao unaanza kufanya kazi vile unavyotaka. Bwana asifiwe. So mwili utaanza kuenda vile unataka. Haleluya. Kwa sababu roho hafanyi kazi tena, roho hayuko tena. Bwana asifiwe. Nikitumia maneno mengine natumia, kuna watu wanasema kwamba paka akiondoka panya utawala. Bwana asifiwe. Sasa paka akishaondoka paka akiondoka panya anabaki akitawala. Sasa atakula chochote anachohitaji, ataharibu kila chochote, na kazi ya panya ni kuharibu. Naye paka kazi yake ni kuhakikisha panya hataingia. Kama ni nyumba hataweza kuharibu, kama ni manguo hatakula, kama ni kitu ambacho kilicho pale ndani hataweza kuharibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye Roho Mtakatifu akiwiniwa na mwili hataweza kufanya kazi ndani ya, hataweza kuishi maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu anajua mwili ukishawiniwa na Roho, mwili ukishawini Roho Mtakatifu, unaanza kufanya vile ambavyo unavyotaka, na roho unakufa. Roho akishakufa, hakuna maisha ya kuishi katika utakatifu, hakuna kuishi maisha ya Mungu tena. Ndio maana nasikiliza watu wengine wanashinda wakisema mnashinda mkiomba mnaombanga nini? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa ni mwili unatawala. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaanza kusema hizi nyimbo hizi nguo mnavaa ni manguo zinakaa aje, manguo ni madefu, manguo zinakaa hata zi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, na kwa sababu wanafuata mambo ya dunia, wanataka na sisi tuishi vile wanavyotaka. Bwana asifiwe. Na ndio naona nakuta mara nyingi Wakristo wanashindwa na watu wa dunia, badala wao washinde wanawashinda, kwa sababu mwili unaona, una macho unaona, na kile ambacho wanachokifundisha kinaonekana kwa macho. Bwana asifiwe. Kama ni nguo, ni viti kama hizi, anakupeleka anakwambia, twende nikupeleke mahali viti vinauzwa bei rahisi, wacha hapa za mkato. Bwana asifiwe. Au unaenda unanunua. Bwana asifiwe. Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu unaenda, lakini baadaye utajutia. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wameshindwa kufanya kuenenda katika maisha ya utakatifu. Kwa sababu gani? Kitu ambacho tunachokiona katika macho ni kitu ambacho tunakiona katika mwili. Bwana asifiwe. Na tunatakiwa tuyapuuzilie mbali mambo ambayo tunayaona, maisha ambayo tuliyoyaishi, maisha ambayo yanayokuja. Bwana asifiwe. Nyakati tulizo ni nyakati ambazo za Mkristo kuamka na kujua ni nini ambacho tunatakiwa kufanya baada ya kuokoka, ni njia gani paswa kuziendea baada ya kuokoka, ni maisha yapi ambayo tunatakiwa kuishi baada ya kuokoka. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuishi wapi? Tunapaswa kutembea vipi? Bwana asifiwe. Lakini unakuta tunakaa jinsi ambavyo tulivyokuwa kule mwanzo. Kile tulichobadilisha tu ni ulevi, kile tulichobadilisha ni mambo ambayo tu ya kawaida, lakini kuna mambo mengine unakuta mtu anayafanya. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanafanyaga wanaogopa tu wachungaji, wanaogopa tu kuonekana na washirika wenzao, wasionekane wakifanya, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa wanaishia kuogopa watu. Bwana asifiwe. Lakini naye Roho Mtakatifu akishaondoka ndani ya mtu, mtu anabakia mtu yule tu wa kawaida. Bwana asifiwe. Tuendelee.
18 nasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Sura 21 nasema usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Bwana asifiwe. Na mambo yanayofanana na hayo. Bwana asifiwe. Inasema matunda ya mwili ni dhahiri kwa sababu inaonekana. Bwana asifiwe. Ukisikia unaongelesha mtu anakasirika haraka, Ana Roho Mtakatifu wa kumuongoza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hana utulivu, hana kusikia, hana kuelewa. Bwana asifiwe. Hana wakati wa kujua ni nini ambacho anatakiwa kufanya. Mambo yanayohusiana na haya, kuna uchawi, kuna ulevi, kuna uzuri. Bwana asifiwe. Uongo iko mahali pale. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo ambayo ya mwili, ambao mwili unatamani Roho Mtakatifu akisha kufa aishie ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. So mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anaishi katika hayo maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
So ni vizuri kutamani kutembea katika Roho Mtakatifu, kwa sababu ukitembea katika Roho Mtakatifu mambo kama haya hautaweza kuyafanya. Roho Mtakatifu huwa anakemea mtu anacho katika njia anazoziendea, kitu ambacho anachotamani kukifanya anamkemea, anamwambia kile usifanye, na kama umefanya usirudie tena. Unasikia hofu ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Unajiuliza, mbona nimeongea hivyo? Mbona nimesikia? Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona nimemdanganya yule ndugu? Bwana asifiwe.
Amen.
Na mbona nilimtendea vibaya? Bwana asifiwe. Haleluya. Unaanza kusikia Roho Mtakatifu anaanza kuhukumu ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anaongoza watu polepole, anakuongoza hatua baada ya hatua, anakuongoza siku baada ya siku. Bwana asifiwe. Kuna mambo huwa anakujulisha wakati unapotembea, kuna wakati anakujulisha wakati ambao umetulia mahali unapotulia, hata unapolisikia neno unasikia hilo neno ni kama la kwangu. Bwana asifiwe. Hausikii ni kama unakemewa. Kuna watu wakisikiliza neno linapohubiriwa anasema, mbona huyu mtu ananivunja moyo, mbona ananisema? Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona ananiongelea? Unaacha kanisa na unaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anapenda uishi maisha ya utakatifu. Kwa hivyo wakati neno linapokuja na unasikia linakuelekea, unasikia linakupiga kwa ukali sana, unasikia linasema, mbona hiyo mambo yanazungumziwa ni kama mimi nazungumziwa. Unatakiwa ubadilike, unatakiwa uanze kutembea upya tena, unatakiwa urudi katika njia za Mungu na umwambie Mungu, hata kama unasikia roho yako, maana kuna wakati mimi, wakati ambao nilikuwa nasikia neno zingine linapohubiriwa nasikia, mbona mchungaji ananisema, mbona mchungaji anaongea habari zangu? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nikafika mahali Roho Mtakatifu akaniambia, unajua wakati unapotamani kutembea na mimi ni lazima ukubali mimi nikuonye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama unatamani kutembea na mimi ni lazima unisikilize. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu wanataka wao watembee kivyao vile wanavyotaka. Naye Mungu atashuka siku gani akuja kuambie ile chakula ulikula usirudie kula tena, ile njia ulipitia usijaribu kupitia tena, wale watu unaishi nao usirudi kuishi nao tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaanzanga wakati umeokoka, anaanzanga kukufundisha, ama wakati uko chini katika mawazo ya kiroho, anatumianga watumishi ama watu ambao wameokoka, anatumia lile neno kukufundisha, na akianza kuona umeanza kuelewa na kufahamu ni mimi na kuongelesha, sasa anaanza kutumia Roho Mtakatifu.
Amen.
Anaweza akazungumza nawe wakati umelala, anaweza akazungumza nawe wakati unatembea, anaweza akazungumza nawe wakati wowote tu. Anaweza kukwambia kuna ndugu mahali anahisi njaa, amelala njaa, hajalipa nyumba, amelala nje. Mungu anakwambia nenda ukamlishe, nenda umpelekee kile ambacho anahitaji. Unatoka tu pale kwa nyumba yako, unafika kwa mtu, unambisha mlango, unamuuliza, ndugu yangu, habari yako? Mzuri sana, Mungu ameniambia nikuletee hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Mungu anaanza kukupeleka hiyo hatua kwa sababu anataka wewe uishi katika maisha ya kumtukuza. Bwana asifiwe. Usifikiriage watu wengine kama wale watu wa mashetani. Ni watu ambao wanatumiwa na Mungu kwa sababu wameshakubali kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Unasikiliza zingine mtumishi wa Mungu akisema Mungu ameniambia niende Mombasa, niende Amerika kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Si kwamba si Mungu anazungumza na wao, ni Mungu anawaandaa na anawaambia waende. Haleluya. Hata kwa Biblia si tunasikia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yona. Yona alitumwa Ninawi akaenda Tarshishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwamba alitumiwa mtu, alitumiwa Mungu alizungumza naye vile tunavyozungumza, akamwambia nenda Ninawi ukaambia wale watu watubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wasipotubu mimi mwenyewe Nitawaangamiza. Na Mungu hawezi kuangamiza kabla hawajasikiliza neno lake. Kwa hiyo ilitakiwa aende kule ahubiri Injili ili waokoke. Haleluya. Na ndio maana hata katika kukataa kwake hakukuweza kufua ndafu. Mungu ilibidi tu aende, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwambia aende, na alikuwa amemchagua aende, na alikuwa amekusudiwa aende, na alikuwa anatamani atembee na Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye si mtiifu. Bwana asifiwe. Na alikuwa anajua yeye tu ndiye anaweza, si kwamba kukuwa watumishi wengine, lakini alijua yeye anaweza kuenda kule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alienda akitaka na asitake. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu atakulazimisha na kuna wakati atakulazimisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo atauangalia moyo wako, kile ambacho unachokifanya utafanya kwa ajili yangu. Tena wewe unapoonya unakubali kusikia, unatii. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee hapo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole Na kiasi.
Juu ya mambo kama hayo
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Upole, utulivu, amani, fadhili. Bwana asifiwe.
Amen.
Uaminifu. Huyo ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ndiyo matunda ya Roho Mtakatifu. Tumefundishwa matunda ya kimwili, yale ambayo yanayofanya mwanadamu asiishi maisha ya kumpendeza Mungu, na tumefundishwa tena matunda yake Roho Mtakatifu ni upole, uvumilivu, uaminifu, fadhili, utu wema na kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa fanya, unafanya. Tukisema tukutane ibadani tuombe masaa sali moja tu, kama unapatikana njoo tuombe pamoja. Haleluya.
Amen.
Huo ndio uaminifu ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ni uaminifu kwa sababu tunaenenda katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisema tunatembea hivi tuombee kitu hiki na kile katika, unajua kanisa vile ambavyo tumekutana mahali hapa, si kwamba hatustahili kuwa tunakutana kwa sababu tumeokoka, lakini kwa sababu tunampenda Mungu na tunataka kutiana moyo. Kuna mtu ambaye amekwasika, kuna mtu anapitia mambo magumu, kuna mtu ambaye anatamani, yaani roho yake ina uzito. Kwa hivyo wakati tunapokutana katika ibada, tunakutana ili tutiane moyo, tuonyeshane ya kwamba hayo unapitia ni madogo tu, kuna siku utafika mahali fulani. Bwana asifiwe. Wakati naotoa ushuhuda wangu kule ambako nimetoka, unasikia kale yale mambo unapitia unaona ni mepesi, kwa hivyo utafuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanikuta mimi nimeshai kupitia mengine magumu kuliko hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapoona kwamba umeumizwa kiasi ya kwamba hauwezi kuendelea, mimi nakushuhudia na kwambia mimi nimewahi kuumizwa zaidi na nipo bado naishi. Au unasikia kweli, nastahili kuendelea. Sasa moyo wako unapata furaha, na ukipata furaha sasa unaanza kumtukuza Mungu. Sasa unaanza kuzaa tena, unaanza kukua tena, unaanza kuinuka tena, sasa unaanza kufurahia. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu hiyo, ndio sababu ya kukutana katika ushirika, na ndio sababu ya kukutana katika mahali kama hapa, sisi ambao tumeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio sababu inaitwa wokovu, ndio sababu inaitwa ushirika. Ushirika ni kukutana pamoja ili tuhojiane, tuelewane, tutatuane tatizo zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili tutiane moyo, ili tufundishane, ili tujue mtu anapookoka anatakiwa kutembeaje, anatakiwa kuendaje, kwa sababu kuna mtu ameokoka juzi, kuna mtu ambaye ameokoka miaka mingi, lakini bado katika kiroho ako chini, ako sawa na mtu ambaye ni mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua hata katika ulimwengu wa dunia kuna watu hawezi komaa. Haleluya. Hata iko hivyo katika wokovu. Kuna mtu ambaye hawezi kukomaa hata ishi miaka 20, Hajakomaa, kuna mambo unaweza ukamwambia akakasirika na akaacha kanisa, akakasirika na akaacha kipindi cha praise and worship, akakasirika na akaacha mambo ya tuseme mambo tu ya kanisa, yani mambo inahusu Wakristo. Haleluya.
Amen.
Na sisi Wakristo tuna tabia kama hiyo na hatustahili kuishi hivyo. Kama watu wa dunia wanakutana kwenye vyama vyao, kwenye vikao vyao, wanashirikishana mambo yao vizuri na wanaacha kila kitu kikiwa sawa, na wanajua, wanasema tukikutana tena siku ingine kama hii tusifanye kile kitu ambacho tulikifanya, na wanazingatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri sisi tungekuwa tunazingatia katika maisha ya utakatifu, Roho Mtakatifu unafikiri angekuwa kiwango gani ndani yetu? Angekuwa anazungumza na sisi, anashuka tu anazungumza, anasema endeleeni hivyo hivyo, anatutia nguvu na anatushika mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yetu yangekuwa marahisi. Haleluya. Lakini kwa sababu ya zile mambo ambayo tunazoziona na zile hali tunazozipitia ngumu, tunaona kwamba ni kama Mungu anachelewa na wala Mungu hachelewi. Haleluya.
Amen.
Twende kile kitabu cha Waefeso 20, 22, 22. Waefeso 2:22.
Nitasoma Waefeso sura ya 2 mstari wa 22. Inasema, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Bwana asifiwe. Katika yeye nanyi mnajengwa na Mungu katika Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajengana katika Roho. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya.
Amen.
Ili tuwe maskani ya Mungu, yaani tuwe udhihirisho kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Yaani tuwe ni sisi, tuwe kama nguzo ya Mungu. Bwana asifiwe. Maskani ni kitu ambacho kinaotumika kama kuonyesha kundi fulani ama kudhihirisha kikosi fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tuwe maskani katika Roho, tunadhihirisha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunajengwa na yeye katika Roho Mtakatifu ili tukue katika Roho. Tunatakiwa tuishi katika kukomaa katika Roho, na tunapokuwa katika kiroho mwili tutaanza kuonekana na watu wa mwili wa nje, sisi ni akina nani? Haleluya.
Amen.
Tunapoombea watu, watu wanaanza kupona. Sasa watu wa dunia wanaanza kuona kweli na hao watu wameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali tunapoishi, katika nyumba tunazoishi, kule kazini tunapofanya kazi, tuonekane sisi ni akina nani, tuko pande gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Yona, unajua alijulikana kwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwa sababu alipoingia kwenye ile meli walikuwa naenda, alikuwa ametorokea. Maandiko yanasema kwamba walitupa meli ilianza kuyumbayumba, upepo mkali ukawa, wakadhania hii meli ni kubeba imebeba sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakadhania hii mizigo ni mingi sana. Sasa wakaanza kupunguza mizigo, wakaanza kutoa kila kitu wakitupa ndani. Na ujue sasa wakitupa pale ndani ya maji, zile vitu zinapotea, hauwezi okota tena hata baada ya kujua shida iko wapi. Bwana asifiwe. Sasa wakapunguza mizigo, wakapunguza mizigo.
Amen.
Nadhania ni kwamba ni kama Mungu tu alizungumza nao, wangetoa vitu vyote ibaki bila. Lakini sasa kukawa jamaa amelala pale, alipolala wakaanza kuomba, wakaamua sasa na hapa tuombe na kila mtu Mungu wake, tujue hii shida inatokana na nini, kwa sababu wameendelea kutoa vitu na bado msukosuko bado upo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaamua na basi tuombe kila mtu na Mungu wake, tujue tatizo linatokana nini. Wao walikuwa hawana Mungu ndani yao, walikuwa wanatumikia miungu. Pale Biblia imetuambia kwamba mwili, matunda ya mwili ni uchawi na miungu ya kutengenezwa ama miungu ya kuchongwa ama kuabudu sanamu. Wale nafikiri walikuwa wanaabudu sanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini Yona anaabudu Mungu aliye hai. Sasa walipoanza kuomba, wakaomba, wakaomba, wakaomba.
Miungu yao haikuleta majibu. Ile meli haikuacha kuyumbayumba, haikuacha kutaka kuanguka. Haleluya! Ule upepo haukuweza kutulia. Sasa jamaa naye akawa amelala, Yona amelala pale, amelala tu, hana shughuli. Akaulizwa ni nini mbaya, mbona wakati sisi tunaomba? Akaamka akaulizwa, wewe u nani? Umetoka wapi na unaenda wapi? Sasa walipoendelea kumuuliza maswali, akajibu akasema yeye anajiepusha na uso wa Mungu. Kujiepusha na uso wa Mungu alikuwa anamaanisha mimi nakataa yale Mungu anayoniambia, kule ambako amenituma sitaki kwenda kule, naenda zangu. Haleluya!
Amen.
Wakati unapoacha kutembea na Mungu, kuna mambo utakutana nayo mengi ambayo ni magumu kiasi ya kwamba hautaweza kuyashinda, na utakuwa maisha yako inaenda vibaya. Itakuwa kila kitu unachokifanya hakiendi vile kinachotakiwa, kwa sababu unaenda katika njia zako, unaenda katika kwa akili zako, unaenda kwa mawazo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaenda katika maisha ya mwili, na maisha ya mwili ni kupoteza. Maisha ya mwili ni kuna magonjwa, kuna mateso, kuna mambo ambayo itatokea ambayo utajua suluhisho, au utajua inaendaje, utayakamilishaje. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mawimbi yakija ndani ya mtu huwa hana mwanzo wala mwisho, na asipojua kwamba ni wapi nimemkosea Mungu, anakuta amepoteza, hata huenda akafa. Bwana asifiwe. Sasa wakaamua huyu jamaa tumtupe, kwa sababu sisi tumeshaona haya mateso, wakajua haya mateso tunayopitia ni kwa sababu huyu jamaa, kwa sababu mbona anakataa mambo ya Mungu wake, kwa nini anakataa kwenda kule ambako Mungu amemtuma? Wakaamua wamemtupa, na walipomtupa, maandiko yanasema kwamba ule upepo ukatulia. Bwana asifiwe. Haleluya. Huenda ukawa wewe ndio unachangia matatizo kwenye hali ya maisha ya kwenu, kwa sababu unakataa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuchagua. Unajua katika familia kunaye mtoto mmoja ambaye ndiyo nguzo. Haleluya. Hata kama umezaliwa watu 20, kuna mmoja ambaye ndiyo nguzo wa kuelekeza wale wengine. Mwezi kuokoka nyinyi wote, unaokokanga tu mmoja, na akishaokoka yule mmoja sasa ndiye ana nguzo wa kuelekeza wale wengine. Huenda akawa ndio yule mdogo kabisa ama yule wa katikati. Mungu ndiye anajichagulianga. Katika nyumba ya Yese alichagua Daudi, na ambaye ndiye alikuwa mdogo kabisa, ndiye alikuwa anaonekana ambaye hafai, ndiye alikuwa anaonekana mtu asiye na maana, na ndio maana alitupwa katika kuwalisha kondoo. Lakini Daudi alikuwa, moyo wake ulikuwa unampenda Mungu sana. Haleluya. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda Mungu sana, hata Mungu anamshuhudia anasema Daudi ni rafiki yake, sababu alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu na alikuwa anaona hakuna jambo Mungu alisiloliweza. Ndio maana anasema nilifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Baba. Haleluya. Alikuwa hana mashaka wakati ako na Mungu. Hata wakati alipokuwa anapitia kwenye vita hakuwa na uoga chochote, kwa sababu alikuwa anajua niko na Mungu, atanisaidia, atanishika mkono. Kuna mahali anasema katika kile kitabu cha Zaburi, nafikiri ni 118, anasema kwamba walitaka kuniangamiza, lakini Mungu akanishika mkono. Haleluya. Anashuhudia yale ambayo alikuwa anapitia. Ukisoma historia ya Daudi katika Zaburi, utaona hautakuwa na uoga chochote, hautakuwa na tatizo lolote, hautaona kitu kigumu kwenye maisha yako. Na ukitaka kuishi maisha mazuri, tamani tena kusoma Biblia na kufuatia historia ya watumishi wa Mungu walioko kwenye Biblia na wale wengine ambao tulio nao. Utaona maisha ambayo unaishi ni maisha ambayo inapaswa kuishi na kukaa katika utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siupigie Bwana Yesu makofi mazuri kama unasikiliza. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunatakiwa kuishi maisha yenye furaha. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:12. 2:12.
Tasoma Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 12 inasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Rudia tena.
Nitarudia, nasema kwamba lakini sisi Hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi hatukutakiwa tuishi katika maisha ya dunia kwa sababu tuliokoka. Ukishaamua kuokoka, tuseme kwa mfano, ulikuwa unasoma, umepata cheti cha walimu, hautakiwi tena kurudi shule ama kwenda kutafuta kazi zingine. Sijui unajua kwa nini watu unakuta mtu amesoma ni mwalimu ama ni lecturer ama ni daktari, na ukimuuliza mbona ile kazi ulisomea hauifanyi? Bwana asifiwe. Shetani akishafunga maisha ya mtu, kuna watu hawaelewi maisha yao kwamba yamefungwa, kwa sababu kile ambacho unatakiwa kukifanya au kifanyi, unafanya kingine ambacho haustahili kukifanya. Bwana asifiwe. Na sisi tulikirimiwa kuwa watu ambao wanapaswa kuenenda katika maisha ya utakatifu na kuonyesha kwamba tuna Mungu ndani yetu, tumeokoka. Tunatakiwa kutembea katika kumshuhudia huyo Mungu. Tunatakiwa kutembea kuishi katika maisha ambayo yanaonyesha Ukristo ndani yetu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu unakuta wengine, kwa sababu tunaogopa kuonekana sisi ni maskini, tunaanza kuogopa kuonekana sisi ambao ni wanyonge ama ni washamba, hatujui dunia ikoje, kwa sababu watu, dunia inafuata mienendo yao vile ilivyo, wanasema ni digital. Haleluya. Na digital ni maisha ambayo vile inapoanza kugrow, yaani ufalme wa giza unainuka kiwango baada ya kiwango. Bwana asifiwe. Vile mnavyojua ndivyo nao wanataka kujua zaidi kuwaliko. Bwana asifiwe. Mkidhania kwamba mmefika mahali mmeanza kuimba nyimbo za ibada na za abudu, nao wanabadilisha nyimbo zao, wanaanza kuziimba nyimbo ambazo zinaitanishwa na Mungu na zinaambatana na Mungu wala si za Mungu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nanyi mtaanza kuziimba na mtaanza kuitumikia ile miungu bila nyinyi kujua. Mtaanza kujikuta mmeanza kutumikia miungu mingine pasipo na kumtumikia Mungu aliyewaokoa. Mtajuaje kama hamna Roho Mtakatifu? Hizi nyimbo si za Mungu. Mtajuaje hawa watu tumeweka katika kiwango hiki si watu ambao wameokoka? Bwana asifiwe. Haleluya. Tutajuaje wakati watu wameanza kufia ama wakati kanisa imeanza kuzama? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu wa kutueleza na kutuambia maeneo haya si mazuri, sitaki muende pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu huwa anapenda mtembee vile yeye anataka, si vile sisi tunataka. Anataka tuongee vile anataka, si vile tunataka. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana alipotoa wana wa Israeli katika kule nchi ya Misri, aliwapitia njia nyingine, hakuwapitisha ile njia ambayo ilikuwa direct kwenda kule Kanaan ambao tulikuwa nawaambia ni nchi yao ya ahadi. Hakuwapitisha njia ambayo wao wenyewe wanaijua na wao wenyewe wanaipenda. Aliwapitisha njia nyingine, njia ambayo imejaa magumu. Na hayo magumu si kwa ati ni magumu, ni ili waweze kufika wakishuhudia Mungu kila hatua baada ya hatua, siku baada ya siku. Bwana asifiwe. Si kwamba Mungu hawajui, si kwamba wao hawamjui Mungu, lakini Mungu anataka ajue. Je, hivyo unavyotembea, hivyo unavyonijua, unatamani kunijua zaidi. Usifikirie wakati umeokoka umeanza kukuja kanisani umemjua Mungu. Bado unatakiwa kujua Mungu zaidi. Anatamani uendelee kumjua zaidi. Anatamani uendelee kuamka zaidi. Vile ambavyo umeokoka, umeanza kutembea, umeanza kukuja ibada, umeanza kuhubiri, umeanza kuimba nyimbo za kuabudu. Bwana asifiwe. Ulikuwa hujui kuimba, umeanza kujua. Unatakiwa ujue zaidi. Haleluya.
Amen.
Anataka uende ujue zaidi. Anataka uwe mwimbaji mkubwa. Haleluya. Lakini umeimba nyimbo mbili tatu, umeanza kujisifu, umeanza kwenda mikutano, umeacha ibada. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umekuwa mwimbaji mkubwa mzuri sana, unaonekana wewe ni mtu mwenye maarufu sana. Sasa upatikani kwenye ibada, hata kanisa ambayo ulikuwa umeokokea haupatikani. Unasema uko na mikutano maeneo fulani, na unadhania kwamba unamtumikia Mungu wala si Mungu. Umeshatekwa nyara kiasi ya kwamba haujui kwamba Mungu kama yuko pamoja na mimi ama hayuko pamoja na mimi. Na wakati Roho Mtakatifu amenyamaza, wewe ujue kwamba umeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa umeanza kuisha, unaisha pole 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 pole, na baadaye utaanza kukuta mambo yako hayaendi vile ambavyo inatakiwa kuenda.
Na kwa sababu unakana mambo ya Mungu, hata unapoambiwa unaona kwamba hao watu ni kama wananidharau, ni kama kwamba wananiona mimi kama sifai, sijui. Kwani mimi hizi nyimbo zote nimeimba, wao ndio wamenifundisha. Wanataka urudi mahali ulipokuwa, ulipoanzia. Unasema wewe si wa hiyo kiwango. Bwana asifiwe. Haleluya. Unasema eneo hili mimi siwezi kuenenda. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliwaongoza wana Israeli hatua baada ya hatua, wakafika mahali wanakuta magumu, wakakuta mambo ambayo haiendi vile ambavyo inatakiwa. Hata maandiko inasema kwamba wakafika mahali wanaona Farao na jeshi lake wako nyuma na mbele yao ni maji. Haleluya. Mbele hakuna njia na nyuma ni maadui wanaofuata nyuma. Haleluya. Haleluya. Sijui kama umefika kiwango kama hicho, unakuta kule unakokwenda, mahali unakokwenda njia hakuna njia, na wale ambao wangeweza kukusaidia hawezi kukusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unajaribu kuangalia nyuma kule ambako unaweza kuomba msaada, kule ndio kubaya zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
So aliangalia nyuma, arudi kule ambako ametoka. Wanaona kwamba kule nyuma hakuwezi, wanaanza kuwaza mambo ya kule, mambo ya Misri. Wanamuuliza Musa, umetutoa Misri, unafikiri kule hatukuwa na mahali pa kuzikwa? Bwana asifiwe. Ni kama Musa ndiye sasa alikuwa nao kule, naye wakumbuke Musa naye alitumwa akuje kuambia kwamba Mungu amesikia kilio chenu, na hizi vita vyote Mungu amepigana kwa ajili yenu, mnatakiwa kuendelea mbele. Mpaka Musa naye mwenyewe akaanza kulia, akashindwa, sasa nifanyaje? Kwa sababu hao watu wanaona watu maadui zao nyuma, mbele hakuna njia, tutafia hapa. Musa naye akamlilia Mungu, naye Mungu naye akasikia, anamwambia Musa, mbona unanilia? Haleluya!
Amen.
Kwani mikononi mwako umeshika nini? Na mimi nakuja nikwambia siku ya leo, hautakiwi kulia, unatakiwa kutembea katika Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akufundishe, ili Roho Mtakatifu akuongoze. Kwenye ibada Roho Mtakatifu atakuongoza. Ni maneno gani utazungumza na watu ya kuwatia moyo? Ni neno gani utakalonena na watu ili watu wajue kwamba tunamwabudu Mungu wa kweli? Haleluya!
Amen.
Maisha tunayoishi ni maisha ya kawaida. Haleluya! Ni mapito.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya! Maumivu ulio nayo ni ya muda tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na Mkristo anatakiwa kuwa mvumilivu. Ndio Biblia inasema kwamba tumeambiwa pale uwe mvumilivu. Haleluya! Kuna wakati wa kuvumilia, wakati magumu yapo, kuna wakati wa kuvumilia na kuna wakati wa kufurahia, wakati kunavyo vitu vya kufurahia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapoona magumu, usichukie na wengine, usijitenge na wengine, njoo na washirikishe, kwa maandiko yanasema tuwashirikishe wenzetu na wale waaminio mambo ambayo tunapitia, ili tusaidiane. Ijapokuwa siku hizi ukishirikisha wengine kwenye makanisa utakuta ndio sasa unapigwa zaidi. Ni kama shetani amejenga vibanda vyake makanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu atatufundisha tunatakiwa tufanyaje, tunatakiwa tuendeje, baada ya hapa tutaenda wapi, na baada ya hapa tutafanya nini, na baada ya hiki tunatakiwa tuishije. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anatushirikisha kwa Mungu, anatuambia Mungu anataka hivi na hivi, Mungu anataka tufanye hivi na hivi, Mungu anataka tuombe hivi na hivi. Unaweza ukajikuta, ndio maana anatuambia tunaomba vile ambavyo hatustahili kuomba. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine nakuta tunakuja kuombea shida zetu, tunaomba tu shida ziondoke. Na Biblia inatuambia kwamba tusiwaze kuhusu mambo ya yeye, tusiwaze mambo ya chakula, tusiwaze mambo ya mavazi. Hata Biblia inasema kwamba Mungu wajua kabla hatujaomba, anajua. Anajua tunahitaji, anajua sisi ni wagonjwa, anatakiwa kutuponya, anajua tunachokipitia. Mwambie tu Mungu, mimi nielekeze, kwa sababu mimi sijui kule nakokwenda. Haleluya.
Amen.
Maisha ninayoishi sijui ni nani atanifikisha hapa, ninajua ni wewe, na kule nakokwenda nisaidie, nisikuache katika majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautafia katikati, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza. Siku moja nikiwa nimelala, niliona tukiwa katika safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa katika lile safari, nikaona watu wengi sana. Watu walikuwa wamevaa vizuri kama watu ambao wameokoka.
Na nikiwa naendelea na kuangalia, nikaona mtumishi mmoja wa Mungu akiwa pembeni. Kuangalia angalia tena nikamwona dada mwingine ambaye tulikuwa tunashiriki naye. Nilikuwa naona tulikuwa tunashiriki naye yule dada. Mimi nikaangalia nikaona kulikuwa na kitu cha, si nitakihitaji. Kulikuwa na kitu cha kuteua viongozi wa kanisa. Kulikuwa na kitu kama hicho. Nilikuwa naona wanataka kufanya kitu ya kuteua viongozi wa kanisa, na wale viongozi walipokuwa na niliangalia nikaona kulikuwa na mchanganyiko, watu ambao wamechanganyika, watu ambao ni wazuri, wamevaa vizuri, lakini nikiwa ninaangalia nikawa na mshangao. Sasa mchungaji akaanza kuwaita wale watu ili waweze kutiwa mafuta ama waweze kuchaguliwa kirasmi, waanze kufanya kazi ya Mungu kirasmi. Na nilipokuwa naangalia nikaona anawaita watu, anawaita watu, anawaita watu. Nikaanza kujiuliza, mbona huyu fulani namjua na huyu fulani namjua, kweli atawezaje kutumikia Mungu akiwa vile alivyo? Hayuko tayari. Bwana asifiwe. Nikauliza yule dada, hii kazi ya Mungu mbona inafanyika hivi? Mbona kazi ya Mungu inafanywa hivi kama kazi ya wanadamu? Mbona watu wafanye vile Mungu anavyotaka? Nikawa ninalia, nikalia machozi, nikalia sana. Nikauliza, mbona hivi kazi ya Mungu inafanyika hivi? Sasa yule dada nilipokuwa namuuliza, akaniambia, sijui kuna venye, sijui aliniambiaje, kuna vile aliniambia. Sasa nikawa ninashangaa, wakati nilipokuta nilijikuta ninalia na niko usingizini. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninalia nikiomba. Na nilipokuwa nalia nikiomba, nikaamka. Nilipoamka nikasikia msisimko kwenye moyo wangu, kwenye roho yangu, nikasikia vile mtu anasikia kama mshtuko fulani, na ukiwa katika hali ya maombi katika undani kabisa. Nikawa nimeshangaa sana, nikawa sielewi nitafanyaje. Sasa tukiwa tunaendelea katika hilo, tukakutana na ule dada akaniambia, unajua mahali fulani kanisani fulani kuna mambo ya kuchagua viongozi na watumishi wa Mungu ili watumikie Mungu. Bwana asifiwe. Nikamuuliza kweli eh. Nikamwambia kuna maono nilionanga siku fulani inakaa hivi na bado, lakini sikuielewa. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia hivi ndivyo watu wanavyofanya. Wanapookoka wanaonekana kwa mavazi wameokoka, lakini katika ndani ya mioyo yao Mungu hayuko ndani yake. Ni watu ambao wanatamani, watu ambao wanaonyesha wanatumikia Mungu, lakini ndani yao they were not ready. Hawako tayari kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza, na sasa ikichagulianwa itakuwaje? Unaona kama itakuwaje? Yule dada akaniambia mimi sijui. Sasa ikakuja ile kikosi ilichaguliwa, ilichukua muda, ikakaa ikakaa ikaendelea. Sasa mimi ilifika na mimi nilikuwepo hiyo siku wakichaguana, nikaona watu wanaitwa, naitwa wewe fulani kuja, wewe fulani kuja, wewe fulani kuja, walipoitwa. Sasa nikawa ninakaa tu naangalia, wanasimamishwa, wanasimamishwa, wanasimamishwa. Walipokuwa wanasimamishwa, sasa wakafika wakati wa kuombewa, mtumishi akasema hawa ni watumishi wa Mungu wazuri, wako tayari kumtumikia Mungu. Ninapoona ni watu wazuri kweli, walikuwa wamevaa vile ambao nilikuwa Roho Mtakatifu alinionyesha, walikuwa wamevaa vizuri, wakachaguliwa. Lakini